His goodness was not impaired by sin. Hakuna kilichoharibu wema wa Mungu kwa sababu dhambi imeingia. No. Wema wake ulibaki vile vile, badala yake akaudisplay, akaonyesha tu alivyo mwema. Ndiye aliyemwambia akaenda kwa Adam, "Uko wapi Adam?" Out of his goodness. Hakuna Adamu aliyemtamka akasema, "Bwana njoo tuokoe, mambo yametuharibikia." Ni kutokana na wema wake mwenyewe. Ndio maana Biblia inaeleza Kristo alikufa tungali wenye dhambi, hatukuwa na lolote jema wakati Yesu anakuja, wakati mwanadamu anaanguka, out of his goodness. Yaani hakuna dhambi ilipoingia haikuharibu chochote kwenye sifa yake ya wema. Na hii maana yake ni nini? Hakuna dhambi yoyote utatenda itakayoharibu wema wa Mungu. No. Hakuna. Na ndio maana Ibilisi mwenyewe na waovu watakaokataa huu wema wa Mungu wataishia kusema ni za kweli na za haki hukumu zako, kwa sababu maovu yao hayakufanya Mungu akome kuwa mwema kwao. Ndio maana kuna watu sio waaminifu wa zaka na sadaka, lakini maisha yao yanaendelea, familia zinaendelea, biashara zinaendelea, afya inaendelea. Ndio maana tuna wapagani hata hapa Morogoro wanaendelea kiuchumi, wako mafisadi, maisha yao yanaendelea vizuri. God is good.